Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Alafu kuna watu wamekuwa kiteta kuwa Rapture ana sound so romantic on the microphone. He's so soft, we can't hear him. You get watu wanateta usikiki jo.
You guys ndaanza kushout.
Yeah. To need to shout, you guy.
Ndaanza kushout.
We just need you to be vocal enough. Yeah.
Sima shout out.
You guy, unajua wale maempress wanaona pia lazima nitengeneze sauti. Bado mimi ni single guy, you guy.
Mm-hmm.
Yeah.
Bado mimi ni single guy. Unajua single guy ukiwa 40, you guy.
Mm.
It's not easy.
Yeah. And that's one of the things this dude will be talking about. Kwa Rapture the Scientist Raw and Uncut 3 itakuwa ikihappen on December 16th at Nairobi Cinema. Early bird tickets zina go for 1500 shillings. Na of course wacha tushout out wase kadhaa wale wamechukua matikiti.
Mm.
Kuna King Mumasi mwenyewe amechukua 2 VIP tickets.
Yeah. What up, King?
Akasema yeye na mpenzi wake lazima, najua.
Asante, asante Mumasi.
Mfalme Mas.
Wakuje na mpenzi.
Yeah. Winnie Safi ashachukua tiko 5 tayari.
Hey, you guys.
Okay.
Asante sana Winnie Safi.
Mm.
You're welcome, eh?
Yeah, okay.
Are you guys to me the right titles?
Alafu jo.
Eh? Eh.
Yeah. Of course JF Express alichukuaga tickets 10.
Okay. Hey.
Yeah. JF was like eko nene.
Oh, well, let me express myself.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Alafu jo vile Moses Njogu alisikia hivyo, akasema ndovu ni kuu.
Yeah.
Mm.
Ndovu ni kuu. Raya jo ilichukua jo tiko jo 20 jo.
Yeah.
Ndovu ni kuu jo.
Mm. Mm.
Maze. Yeah, job.
Jogu acheki jo na sisi jo.
Yeah. Yeah.
Yeah, alafu pia a big shout out to Betty. Betty aliamua that mimi na Ian hatuwezi kuja show yako for free, you guy.
Mm. Mm.
Mm.
Akaamua ananibaia tikiti,
Imagine.
Mm.
Hata si tumebaya, man.
anabaia Ian tikiti, alafu mabeta half wetu pia wamebaia tikiti jo.
Mm.
Betty ya kucheka jo.
Asante sana Betty.
Nacheki jo.
Asante sana Betty.
So tutaendelea kushout out wase.
Mm.
Of course kama umebuy individual tickets jua jo, pia tunakushukuru kabisa, si ndio?
Yeah. Mm.
Asanteni sana. Msisahau December 16th, 2023, Nairobi Cinema, Rapture the Scientist Raw and Uncut 3. Quality control imefanywa na mimi na Ian, so we guarantee you it's a dope show. Kama unajuanga au semanga pain makes great music, pain makes great comedy.
Yeah. Mm. Yeah.
Yes.
Ira imekapitia jo.
You guy, vumbi nimeona hapa nje hivi.
This dude has gone through it.
I have seen dust.
Yeah, jo. So watu wakuja tucheke, si ndio?
Yeah.
So vile tumesema Alibaba tickets 1500 shillings, VIP tickets 5000 shillings.
Mm-hmm.
Yeah, alafu tupatane hiyo siku, si ndio?
Yeah.
Yes.
Yeah, vile sisi tell a friend to tell a friend. So tukitoka hapo pia wacha tu shout out pia another great fan of Iko Nini. Kwa unajua Mr. Rapture hapa jo anakunywa chai.
Mm, mm, mm.
Mr. Ian leo nachikia amechangamka. Ian amechangamka mpaka amevaa t-shirt imeandikwa oh yeah. Na all this is courtesy of dem fulani anaitwa Trish, si unajua?
Yeah.
Mm.
Yeah, so kwa hii session tunaenda kubonga juu ya methali, si ndio?
Trish, man.
So hizi methali ziko sponsored na Trish. Trish alisema Iko Nini is the ish. Alafu Trish pia iko na YouTube channel yake inaitwa Trishto TV.
Okay. Mm.
Yeah, so make sure pia umeenda kwa Trishto TV, check her out.
Okay. Mm.
Mostly kile hufanya ni analyzing like a few of the things that have happened, and she gives them like that feminine touch.
Oh.
Kaya amebonga juu ya history ya Kate actress na Phil kuachana, unachiki hiyo sisi we don't go there, so unacheki.
Mm-hmm. Okay. Mm. Mm. Mm.
So hizo ndio vitu za baki umeget kwa nini ya Trish. Trish of course waga supporter wetu kabisa, yo turushaga kama super thanks, eh?
Mm.
Yo zirushaga jo kibao.
Okay. Okay.
So pia hiyo super thanks kama mtu anaweza click, baki umeclick.
Mm.
So yeah, Trish wa Trishto TV, asante sana. So acha tubonge juu vitu kadhaa zimehappen. The latest news ni kuna raya ziliamua kuibia NIS.
Mm.
So NIS walikuwa kwa Sako.
Mm.
Sako inaitwa Njiwa Sako. Yeah.
Njiwa.
Njiwa ni ndege yupi?
Mm.
Kiswahili sanifu.
Njiwa ni ndege.
Yeah.
Mm.
Hey.
Yeah. Si ndio?
Njiwa ni ndege.
Nilikuwa nafikiria ni zile
Yeah.
Njiwa ni ndege anaitwa dove, you guy.
Yeah, kwa lugha ya Kimombo.
Mm. Lugha ya Kimombo, you guy.
mm.
Yeah.
Unajua kuna Kimombo, kuna Kiingereza na kuna Kizungu. Kuna
Mm.
Okay.
tofauti kubwa sana, you guy.
Okay.
Dutura.
Eh?
Ige wacha tusikie jo. So tofauti ya Kimombo na Kizungu ni gani?
Eh? Mm? Unajua Kizungu ni ile siku yenye wahenga wako wameelewa kuongea Kizungu. So walikuwa wanasema watu wa kuzunguka na lugha yao. Sasa vile walianza kuelewa kuongea ikakuwa ni Kimombo. Nazungumza kwa Kimombo.
Okay.
Mm.
Mm.
Yeah.
Ila yeye naona. Mbona ila yeye itaki kuniambia?
Just cause Rapture, just cause the t-shirt is written oh yeah, haimaanishi ni oh yeah.
Eh.
So wacha to go back kwa hizi raya za Njiwa Sako.
Yeah.
So hizi raya za Njiwa Sako, this is the most interesting thing.
Yeah. Mm. Mm.
Utakahaje kitandani idea ikuambia ni nini, nenda kuibia NIS. Kwa wase wajui, NIS ni the National Intelligence Service. National. Hizi ni zile raya zinajuaga kuna katerrorist fulani kana plan kufanya tabia za Kihibrania, wanaenda wanachukua raya ikiota.
The following year.
Yeah.
Yeah.
Ile bado when this dude is dreaming about that idea, they go and pick him from the bed. But so aliweza kuiba 160 million. Nasikia hiyo? From Njiwa Sacco. So Ian, unachekiaje hii story?
Hiyo alipewa through pass.
Yeah.
Yeah. Ushaicheki vile paka ikiwa na mouse na imeikona na hakuna place hiyo mouse inaweza enda. Inaanzanga kucheza na hiyo kill. Kumake fun yani. This is too easy.
Yeah. Cause yeah, alafu acha nikwambie jo, acha tutaje a few of the names.
Yeah.
So ni wasee 9 wamekuwa prosecuted. Kuna Amos Kipchumba, who was the internal auditor, si ndio?
Mm-hmm.
Then kuna the loans manager anaitwa Violet Wali, the accountant anaitwa Karen Langat, system analyst anaitwa Hamisi Zaunga, alafu kuna Miriam Nthenya, si ndio?
Mm.
Alafu others are a teller identified as Nicodemus Osiemo.
Mm.
Alafu kuna Eric Rono from the Sure Step Systems. Alafu raya ya NIS ile maybe ilipatiana through pass inaitwa Moses Ntoinya, yeah?
Mm. Mm.
Who colluded with the Sacco staff to siphon the funds. Najua Antony Wabomba, a former employee of the Sacco Society.
Mm. Mm.
Hizi raya 9 nashindwa.
You guy up list imeisha.
Una expect uibie? Yeah.
Hakuna msafiri.
Yenyewe you guy. Ndio naangalia je.
Hoja pia mimi nangoja nisikie Kimani.
You guy hakuna Kimani. Kuna cause Osiemo waga mostly
Eh? Eh. Mm.
You guy please turn
it's either
Mm.
over that page. Eh.
Mm.
Osiemo inaweza kuwa either a Kisii or a Luo.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
Osiemo.
Mm. Osiemo. Mm.
Nuka chiemo.
Yeah?
Mm.
Osiemo. Osiemo.
Osiemo ni kuona.
Ona.
Kupoint.
Mm.
Eh.
Mm.
Yeah, kupoint mtu.
Mm.
Oh.
Osiemi.
Mm.
Okay.
Osiema.
Mm.
Mm.
Osiemo.
Mm.
Yeah. Kitu kama hiyo. So yeah. So this is the circle. Mi nashindwa tu na the nuts on these dudes, cause mi vile mi najua mtu anikuje na the greatest idea like mwaf ni aje jo, eh? Tuko na hii idea unchikigi NIS, kuna vile NIS wakifikanga pa ile place yao waga wanaacha thao ni mita 10 hapo tukua gate for like 3 days, tuende tuichukue jo.
Mm. Ati wakichange shift. Mm.
Kuna wase washaichukuaga na hakushikwa.
Eh.
Igae bado siguzi hiyo do.
Mm.
Siguzi hiyo do. Cause ni NIS. These dudes know you.
Mm.
Mm.
Utaibaje do ya NIS? That's the one thing ile si understand. So you get do ya NIS?
You guys sasa unajua hiyo kulingana na hiyo list vile umeisoma, nimeona Rono ndio ni kama alikuwa
Yeah.
ring leader kwa hiyo sako.
Yeah. Kwa nini jo? Cause the Rono ndio naona ni nini?
Hmm?
Cause kuna Amos Kipchumba, kuna Karen Langat na kuna Eric Rono. These are names that sound very cop-ish.
Mm.
Hizo ni majina za
Mm.
Like Kikarao.
Mm.
kikarao za mara kwetu huko area Baringo na NIS. Of course hizo ni dudes zimetoka hizo area za huko hivyo.
Yeah. Yeah.
So hii ilikuwa ni game ya home, unajua. Hii haina away. Hii ni game tu ya mtaa. Mm. Raya zilikaa tu chini. Zikaamua. Hao wenyewe huyo Rono huyo tuna huyo Dem Linet. Walikaa tu chini wakavutia tu hizo.
Langat, Karen Langat.
Langat. Wakaambia hizo raya, mnaweza kubali sisi watu tumetoka area moja alafu tukae namna hiyo ile kitu ya kula. Hmm? Na mnaona vile serikali inapatiana mambo mingi. Mwezi kuacha tu.
Yeah.
Because unajua hizi ibia NIS kama hawajui.
Yeah.
Lazima wakuwe wanajua, lazima wakuwe wanajua.
Mm.
So walichora tu wenyewe kwa wenyewe.
Yeah.
Walichora tu wenyewe kwa wenyewe.
Yeah, 'cause umecheki jo, like the first person alikuwa the internal auditor Amos Kipchumba.
Mm.
Lakini mimi unajua nikisikiaga story kaa hii nafikiriaga, mufikiriaga kama ile design ya Hollywood.
Kipchumba. Mm.
Najua vile Hollywood waga mnaandika scripts.
Mm.
So mi nikiambiwa niandike hii script, you guy, naweza iandika zile old school za Kenya. So tume now reenact the movie.
Mm.
So kutakuwa na scene moja ile ka investigator fulani ka NIS katakuwa, sasa ndugu zangu, mnaona kuwa tumeibiwa pesa na mwenzetu Amos Kipchumba ametumika.
Mm. Mm.
Ta-da.
Ni vile wahenga wenye busara walinena, kikulacho kinguoni mwako.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Hiyo ni script jo. Alafu hiyo time nisema hivyo, director nani Anachukua actor macho kama ameangalia screen.
Macho ngumu.
Yeah.
Eh. Eh.
You guys, unajuaga zile za Kenya za raya zikiwatch.
Eh.
Tara.
Have you noticed raya zikiwatch movie ama zikiwatch kitu zinakuulizaga like, when are you trying to teach the youth?
Eh. Mm. Mm. Eh.
Yeah. The moro.
So this is the opportunity to use a few methalis kwa script, 'cause ushai chekigi kitu, hakunaga opportunity ya kutumia methali in real life.
Yeah. Mm. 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 Ah, hakunaga.
Hakuna.
Yeah.
Hakunaga, hakunaga. Anywhere, anywhere.
Mm.
'Cause I try kumagine mvua imeanza kunyesha kaa hizi, raya inakimbia, alafu istopisho mia kaka yangu, haraka haraka haina baraka.
Eh, eh, eh. Mm.
Inaweza shindwa ni gani hizi.
You guy.
Eh, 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 eh,
Yeah. Lakini unajua dude of nare hii
Mm.
eh, eh.
Ian unaweza pata inatumianga methali wenye imetoka chuo majuzi.
Yeah,
Eh, by the way, hii ametoka
Yeah, you guys tell us which situations do you use?
you guy. Kuna nyami shine nayo, you guy.
Mm.
Eh?
Yeah.
At situations.
Yeah.
Ah,
Where do you find yourself using some methalis?
mi sijui but no, nikusema tu. Yani ile si unajua nilikuwa nafunza tu tutoi.
Yeah.
Na lazima ningeshaina wao feel ni kama nilikuwa nafunza moja tu ya kutisha.
Yeah.
Lakini usiniulize maana.
Eh. Mm, mm.
Eh. Nilikuwa naambia cha mkufumwa na fuha na kila hu na cha mwanafu mkufu hu na kila ha.
You guys. Hiyo ni same ukisikia imetoka kwako. Yeah, sikia. Yeah. Rapture.
Eh?
Ukisikia mwalimu wako anaitwa Mwalimu Hamisi, Bwana Hamisi, akwambia hiyo, lakini Bwana Thiongo.
Eh. Mm. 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 Eh.
Uko sure tu, yeah, this one is.
You guy iko nasikia toi tukienda mtaani.
Eh.
Hu ha hu
Eh.
Yeah.
Eh. Eh.
hu ha.
Yeah.
Eh. Eh.
Si hapo pia ndio ingekuwa opportunity
Mm.
Eh.
watole zile za asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu.
Mm. Eh.
Yeah, you get.
Kwanza hiyo nilikuwa natolewa, hiyo nilikuwa natolewa sana.
Yes, asiyefunzwa.
Wacha niseme tulikuwa tunatolewa sana. Na hedi tukiwa around form 2. Alikuwa anapenda kutumia hiyo sana.
Mm.
Yeah, kwani mko mnachomaje?
Ah, si unajua ilikuwa Maina Wanjigi you guy. Maina Wanjigi ilikuwa ni burning picture mbaya.
Mm.
Yeah.
Burning picture mbaya mbaya. Hiyo ni chuo ulikuwa unapata mpaka flag inaweza ibiwa you guy. Mm. Flag mmeweka
Flag.
Flag ya nchi
flag ile inakuwaga pale you guy.
ile ya Friday ilikuwa
Eh.
Ya Fry.
inatumikaga mostly Fridays, not every
Eh?
Monday na Friday.
day, Monday na Friday.
Eh.
Mm.
Eh.
So raia imeiba, alafu
Nashukisha you guy, na inaweka kwa bag.
Eh?
Eh.
Alafu
Eh.
You guy.
Ian, I can predict what happens next.
Eh.
Japala ni poverty ya gone.
Eh.
Haitumia kaa shit.
Si ndio hiyo.
Kusina kwa garefu, si ndio?
Inakuwa refu ukiweka hivi straight
Yeah.
Mm.
inakuwa curtain ya mlango mpaka chini.
Lakini hauwezi weka kwa mlango juu sutaji announce.
Juu makarao na nini, so lazima uweke kwa nyumba.
Mm.
Yeah.
Hedi akikuja kuuliza, naambiwa bendera ilifuata upepo.
Alafu hujatry kuimagine jo mna make love on top of the Kenyan flag.
Eh.
Kenyan flag, you guy.
Hiyo ndio ni kuidesecrate jo. That's desecrating the flag. Yeah, alafu kwanza vile ghetto life inakuanga agwan.
Mm.
Bwana jo mpenzi mmoja hata hajapanguza, hajachamba tako vizuri. Yeah.
Anaongeza rangi ingine kwa bendera.
Yes. Kijani kibichi.
Eh.
Because pia alikuwa amekula majani.
Hey. Mm. Ah, hiyo guy ilikuwa ni serious hiyo design.
Kula majani kaa ng'ombe.
Na si tunasema ni joke hivyo.
Mm.
Yeah.
Ilikuwa ni serious hivyo jo.
Mm.
Mnaiba mpaka flag.
Jo tukiwa form 2 jo, iligo missing jo.
Mm.
Maskao alipandisha vizuri kiraya. Tukaimba wimbo ya taifa na ika go missing. Hakuna mtu anajua nani alichukua flag.
Lakini
Juu ilikuwa Zi,
namko ipata?
You guy.
hatukuwaipata.
Okay.
Unajua ilikuwa inakuwa tu kwa kakamba.
Juu mi nashindwa
Hiyo kamba ilikuwa inakaa tu hapo.
Mm.
So bendera ikam kuna vile ilikuwa inawekwa.
Mm.
And the other days, sijui kama chuo yenyu ilikuwa inatolewa. Juu chuo ilikuwa inatolewa inapelekwa kwa ofe and then inawekwa.
Si ilikuwa hata kuna design ilikuwa inakunjwa.
Yeah.
Ilikuwa inatolewa kabisa.
Like cha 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 cha.
Mm. Yeah.
So iliibiwa,
Mi kile natry kuunderstand.
Ah.
ilidondolewa.
Raia ilikuja ikadondoa juu hapo unajua ilikuwa inafungwa tu hivi.
Mm. Mm.
Ilikuwa mkimaliza inafungwa tu hivi kiraya.
Najua
Yeah.
So raia ilikuja tu ikafungua, ikatoa flag na ikajitoa.
kulikuwa na hizo chuma.
So najua Maskaus unajua walikuwa wanateremsha jioni.
Mm.
So wamesahau mpaka kama ni Friday. Wanaona hakuna.
Hakuna national symbol.
You guy. Jo. Mm. Ndio tukaanza kuambiwa ati flag haionekani jo you guy.
Eh, eh.
Ndio shindo flag imeenda wapi jo? Na saa hiyo raia mob zishaenda home.
Mm.
So sijua ni nani ndio Amechukua flag.
Juu mi nashindwa.
Lakini
Na alikuwa anasema Rapture ulikuwa unatuambia huko hiyo madaro mob ulikuwanga na attention deficit.
Yeah. Razi naangalia tu nje.
Mlikuwa mnafunzwa nini wakati huo?
Yeah.
Because hakuna msee yani alikuwa ameangalia tu nje yani.
Yes, nashindwa like draw for us the map of this school.
Zi.
Flag ilikuwa wapi? Classes zilikuwa wapi? Wacha try kuunderstand hii chuo.
Unaona Maina Wanjigi ilikuwa ni very simple.
Maybe ni lunch time.
Block zilikuwa tu east side and then zilikuwa tu zinakaa hivi. Block ziko hivi za Daro and then hii side ingine kuna block za Mamode na Hedi.
Yeah.
Zilikuwa tu ni block moja peke yake.
Alafu flag iko wapi?
Flag sasa iko katikati lakini iko far. Huwezi ona ukiwa Daro.
Na huwezi ona ukiwa staff room.
Iko karibu kidogo na njia ya kwenda kwa Hedi.
So Hedi anaweza iona.
Hedi anaweza akaiona.
Oh.
Hedi anaweza akaiona na Depa anaweza akaiona through the window.
Then
Lakini hawakuiche. Inakaa ya ile ilitoa ilikuwa inajua nini na du. Ama ilikuwa iko rada. Ilikuwa isha survey na ikaiteremsha haraka.
Oh.
Juu flag iliendaga.
I think ilikuwa lunchtime.
Juu wali have kuenda kubuy ingine. Edi alisema mpaka kwa parade jo. What kind of school is this? Who steals the national flag? Eh? So hiyo form 4 dudes jo zinaangalia tu juu haziongei.
Yeah.
Na unajua raya mob zilikuwa za Githare. Sasa nilikuwa najijazia tu iko tu kwa hao fulani ya matope jo you guy. Somewhere tu unaweza pata raia inaitumia hata kama towel. Unajua raia vile zoaga zinachoma.
Si ndo nasema. Ndio nasema hiyo ni sheets, towel ama ni pia huwezi hang kama nini kwa bed sitter, huwezi hang 'cause mtu anaweza snitch.
Hata huwezi fo ianike.
Yeah, mtu anaweza snitch. So hiyo nataka ni towel.
I think hiyo ni towel.
Apart from towel pia ni bed sheets, you guy. Yeah. Kisha make love jo ama hiyo ndio inatumika kama the warm towel. Kwa ile story nani Zaka alikuwa anatuambia. Ukiwa unajuaga hivyo like kwa madem wa TZ na madem coastal kuna kuanga na kitu inaitwa the warm towel.
Gani?
So ile wakati mshafanya mapenzi unaletangwa maji na ka warm towel.
Oh, ile.
Dem anakujaga na maji na warm towel alafu anakupanguza sehemu nyeti.
You guy.
Ndio lale.
TZ inakaa ndio mwisho wa mawazo you guy.
Yeah,
Guy, hata imetoka character you guy.
You guy unajua.
You guy amefeel the warmth.
Eh?
hey.
You guy hiyo inaweza kuwa tunafanya mapenzi tu all the time you guy.
You guy tulia.
Nipate hiyo warm time.
Yeah, so nzapata jo Kenyan flag je inatumika kama the warm towel. Yeah, jo.
Lakini unajua ndio letwa hiyo warm towel, lazima ukuwe umesababisha you guy.
Yeah.
Yeah.
Alafu sasa unaweza sababisha kama zile za nani za Ian.
Yeah.
Ah, sasa naona bendera iko kwa mlingoti. Yeah, bendera inatumika kwa mlingoti je. Yeah. Yeah, you guy, lakini that's cool. Oh, Ian, ushaisikia in your wildest dreams?
Mi sijaifikiria.
Ushaisikia ati watu wanaweza iba flag ya chuo?
You guy.
Unajua mnafaa kuwa kwa the Guinness Book of Records.
You guy Maina Wanjigi dudes wanaielewa. Sasa unajua isha kwa chuo ya madem. Hata ile kwa chuo ya madem for a reason. Juu dudes zilikuwa zinachoma kuchoma.
Oh, siku hizi ni girls school.
Siku hizi ni madem peke yake je.
Yeah.
Oh.
Siku hizi hakuna raya za kawaida.
Na bado inaitwa Maina.
Ndio Maina bana.
You guys, oh?
You guy, how is Maina Wanjigi ya girls school?
Yeah, that's what I'm trying to understand.
Juu hiyo time dudes zilikuwa kibao mbaya. Dudes zilikuwa kibao alafu unajua iko karibu sana na Mathare, so kama nusu ama more than half.
Yeah.
Tulikuwa tunapita tu njia moja Isich tukiingia Githare.
Na kulikuwa na okay, just hii shule ya Libamba.
Yeah, damn.
Kulikuwa na academic day.
Zi. Hakukuwa na hizo. Ulikuwa tu na every day, yani zote ziko tu hivyo.
Yeah.
Zote zinafuatana tu hivyo kiraya.
Okay, Joe, you guy. Hiyo shule yako si shule ya kawaida. Mi hata mi ningekuwa kama umesikia mpaka place imefika Hedi.
Na depa waoni.
Hedi anasema, zi Hedi ati aliuliza, what kind of school is this?
What is this?
And that's yeah.
Ige hata alishtuka.
Yeah, 'cause
Alishtuka, alishtuka.
Me, I think ile kitu iliibiwa chuo, of course yenye ilishangaza Hedi ni there's a time aliallow we can carry cell phones na but so long as haziring, kama mko daro iko switched off, 'cause zilikuwa too many mpaka wana tu wacha atualau tu yani. Kumbe yake iliibiwa kwa ofisi. Alisimama pale parade juu.
Just pass by my office the same way you passed when I'm not there and just give me back my SIM card.
Mm. Mm. Mm.
Please.
Yeah. Yaani kwa najua anasema tu SIM card sasa.
Jua phone haiwezi pata. Lakini SIM card tu.
Mm. Mm.
Wow. Yenyewe jo.
Ilikuwa ni noma yuga. Hata nini? Nakumbuka hata juu mimi nilikuwa nafanya agriculture. Tulikuwa na tushamba tudogo tudogo tu. Kasquare kadogo sana. Tulikuwa tumeplantigi potatoes za exam. You guys zilikaga missing.
Yeah.
Kuna raya zilikaa zika harvest. Vile tu zinaenda tu kunini?
So you want examine?
Juu sasa unaja. As in tulikuwa mimi nilikuwa Afrika tunaweza chukua tupeleke mtaa. Zilikuwa za exam, mnapanda vile tu agriculture ilikuwa, hiyo ilikuwa project ya agriculture.
Yeah.
Sasa tulikuwa tumepanda potatoes. So raya ilingoja tu zimee, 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 zimee. Raya ilikuja ika harvest jo. Harvest karibu shamba tatu.
I
Kile nashindwa ni sisi
Za raya, shamba karibu tatu za raya.
think hizo ni raia za business.
Ni raya zilikuwa zinaishi karibu na chuo because
sinunauliza
Zilikuwa zinafanya business.
sizo ziko zinafaa wase wa NEC ndio walikuwa nafaa kuja kumark nazo, si ndio?
Bas, ilikuwa inafaa kuwa project.
Kenya National Examination Council.
Ilikuwa inafaa kuwa project ya form 4. Lakini sasa hizi
So akikuja wapate garden iko empty, mnajiteteaje?
you guys sasa watu walifail tu.
Watu walichimba.
Walichimba. Juu hizo shamba zilikuwa karibu na fence. Fence ya chuo. Unajua sasa fence ni isi.
All of a sudden see.
Alafu ziko pia karibu na gate sana. Na hiyo gate kuna watch alikuwa anadunga tu hapo. Sasa yeye pia hajui nani alisanya hizo stuff. So alikuwa anasema ama labda ni yeye. Unajua pia watch alikuwa anakaa tu raia tu si ya kawaida.
Yeah. Yeah. Hawezi mblame. Unajua yani ile ni zile za yeye mwenyewe ana go through a guantire. Iko z. Wacha.
Nakwambia ilikuwa inachoma mbaya project iligo. Ilikuwa ya potatoes.
Oh, okay.
Oh, okay. Damn. So acha tuendelee kucheki hizi mamethali. Alafu so kulikuwa na methali gani ingine? Kulikuwa na ingine ati mwenye kuni hula vilivyoiva, mwenye pesa hula vitamu. So wacha tuulize mwenzetu Ian, unafikiria wahenga walikuwa wanamaanisha nini waliponena haya maneno? Yeah. Na jaribu kutumia Kiswahili sanifu.
Unajua kutayarisha dishi ya kuni you guy inakuja na problems. Yeah. So preparation ya gwantaya na sijui nini nini nini. Na baadaye utakula, lakini utakula ushibe tu.
Okay.
Borako ukule you guy.
Yeah, sasa
Lakini mwenye pesa you guy, mwenye pesa akona namna.
Sawa wenzetu, mmesikia Kiswahili kilichotumika ni Kiswahili cha aibu. Sasa wacha mimi nijaribu kuona kile wahenga walikuwa wanafikiria. Unacheki, mwenye kuni hula vilivyoiva, mwenye pesa hula vitamu.
Okay.
Sasa kuni ukiangalia lugha inayotumika na wahuni wa siku hizi, wahuni kama Rapcha sayantist kuni wanamaanisha nayo sehemu nyeti.
Yeah.
Yes.
So wanasema mwenye sehemu nyeti hula vilivyoiva, kuwa mwenye sehemu nyeti huvitumia holela holela, lakini mwenye pesa hula vitamu. Yeah. Kama vile tukitumia mfano wa Joho, alikuwa anakula vitamu.
Kaka yetu Joe.
Kaka yetu Joho.
AKA 001.
Yeah. Alikuwa anakula vitamu Joho.
Huyu ni 0 0.
Yeah,
Zero super.
so nikitumia lugha ya wahuni kinamaanisha ni jo, unajua ukiwa na kuni you guy you eat anything.
Okay. You go,
Ukiwa na do unaendaga internet pale unaangalia tuko like yeah, nitakula vitamu. You guy. You don't just slide in any inbox.
Yo, slide. Hata sasa hii ni tuki nini, before tuanze.
Hata inaitangwa upate shibe.
Yeah. Before tuanze confessions.
Before tuanze nimeona dem fulani alikuwa ameandika on X. Ati there are some men who understand the assignment. A guy just slid into my DM, took my number and sent me money. Ask me where do we meet. Raia ziko hapo chini zina comment.
Yeah, mmekula moto mbaya.
Tumekula moto. Hiyo ni raia iko na, vile tu umesema kwa hiyo methali. Sisi unajua lugha kwanza, lugha, lugha, lugha. And then tuna avoid that Nitumie, tuna try kuiavoid mbaya.
Yeah.
Siko Safcom, ngoja.
Sasa yuko umeshare namba ya Safcom.
Ah, you guy nimesema hivyo mara ngapi?
Yeah.
Ah, you guy, bado mko Safcom? Ah, be serious.
Ona Rome.
You guy unaruka ruka hiyo story ya kutuma.
Yeah. Yeah. So kulikuwa na hiyo. So alafu acha tuangalie ingine jo. Wahenga bado walinena fimbo ya mbali haiui nyoka. Yeah. So Ian,
Yeah.
kama muhuni kutoka pande za Nigadhiga huko Kabete. Tuambie je, hii methali inamaanisha nini? Na utuambie situation za itumia in modern life. Just katikati tu ya tao unatembea CBD. Alafu fimbo ya mbali haiui nyoka. Yeah.
I think hiyo methali inamaanisha lazima ukuwe na fimbo yako all the time.
Yeah, yeah.
In case nyoka itokee, I don't know.
Yeah. Yeah, yeah. Lakini unajua, nyoka imechange.
Nyoka imechange, eh?
Mob justice.
Wakati huu.
Yeah, you guys mob justice.
Eh?
Yeah, mob justice.
Oh. Eh.
Unatandika tu raia na what's around the vicinity.
What's around?
Yeah, raia kiuliza mbona mnampiga na mawe?
Raya mob.
Ko.
Mm.
Alafu unaziangalia unambia fimbo ya mbali haiui nyoka.
No.
Raia iko chini kwa misi nyoka. Misi nyoka.
Mi si
Yeah, so lakini sisi tumeifikiria kama wahuni wenye heshima.
Ay, ay, ay.
Mm.
Tuko na muhuni asiye na heshima je.
Eh?
Mm.
You guy, fimbo ya mbali haiui nyoka. Unafikiria inamaanisha?
Fimbo ya mbali ya hii nyoka. Hiyo ni msemo ilikuwa inatumika ile siku hakukuwa na internet. Unaona, world ilikuwa slow.
Mm.
Siku hizi fimbo ya mbali inaua nyoka vilivyo. Kuna mtandao.
Mm.
We enda tu katika Instagram, Tinder. Wapata nyoka iko Nakuru, mi niko Nairobi na fimbo yangu inaua huko. Fimbo inaua pale Tinder. Wauliza niko wapi, anakwambia niko Mombasa.
Yeah.
Kwambia SGR ni 4 hours wewe.
Yeah.
Njoo Kawangware fimbo iue.
Yeah.
Hii ni ile time yenye fimbo ziko inatembea tu hapa karibu you guy.
No.
Mm.
Yeah.
Haiwezi ua nyoka ya mbali.
Alafu ina make sense. Because ya nyoka waga ndani ya pango you get.
Mm.
Yeah. Yeah.
Nyoka ulala pangoni you get.
Yeah, jo. So fimbo lazima ingie pangoni ndio iwe nyoka jo.
Ichokora chokore. Lazima uchokora chokore pango na nyoka
Yeah, jo.
Siku hizi kuna interneti bana, wahenga bana.
na fimbo. Mm.
Fimbo ya mbali inaua nyoka vilivyo.
Yeah, yeah.
Mm.
Okay, sawa sawa. So tunaenda.
So hizi, I think hizi nini zinafaa kuwa revised na Ministry of Education.
Yeah, hizi mamethali.
Pale KIE.
Kwa nini?
So kuna zenye zimepitwa na wakati, lakini sijui.
Yeah.
Naenda nikiget hiyo feeling vile tuna progress na hii story.
Yeah, yeah.
Yeah.
Kuzima nikumbusha kuna ingine pia ilikuwa panangazi hushuka.
Mm.
Then I think niliona raya fulani ilisema ati mpandangazi hushuka, ati as long as mpandangazi si ule msee anapandisha bei ya mafuta you guy.
Mm. Mm.
Because akianza kupanda anapanda.
Mm.
Ikanikumbusha majuzi nilikuwa naishia nini Base Radio, eh?
Yeah.
Mm.
So kwa sawa jui jo Base Radio .co.ke every Tuesday to Thursday 7 to 9 p.m. nakuaga hapo nikikuchezea some Kenyan music. Alafu kuna raha sio ya kawaida hapa inakuwaga ni Hot 96, eh?
Yeah.
Mm.
Every Monday to Friday.
Yeah, Monday to Friday, 7 to 10 p.m.
Yeah. Yeah. So nikienda nini Base Radio ka conversation ikaanza na mswa taxi.
Mm-hmm.
Rael ni bamba sana. So ikamwambia Ruto ametoagusha. Ruto ametoagusha.
Hakutoa maga.
Nikamuuliza jo, Ruto ametoagusha? Alitudanganya akatupatia hope. Na Uhuru alikuwa anajua.
Mm.
Uhuru alituambia huyu mtu ana maneno matamu lakini hakuna kitu. Alafu nikamwambia, hey, lakini Ruto ana work, so kuna vile bei zinaenda chini. Raia kaniuliza, wewe ushaona kitu imeenda juu ikashuka? Niambie, ushaona bei ya mkate imeenda juu ikashuka? Mpaka ikanikumbusha, mkate ilikuwa shilingi 5. Niko like, yenyewe bread ilikuwa 5 bob you guy.
Bread ilikuwa 5 bob.
Ukiwa sukari quarter ilikuwa 7 bob.
Yeah.
Mm.
Hakuna kitu rudi chini.
Hakuna.
Hakuna, mi nakumbuka hiyo time nilikuwa natumwa na mother. Unajua hiyo time noti, mi nikianza kutumwa bread, noti zilikuwa zinaanzia 5 bob.
Mm.
So mtu ako na 100 shillings kwa wallet.
Yeah, yeah.
Ilikuwa imejaa 100, you
Mm. Mm.
Yeah.
guy.
Alikuwa kioo cha jamii.
10 bob, 10 bob, 10 bob, 10 bob zilikuwa za kala gani? Green. You guys, sasa unaona, so ilikuwa do imejaa kwa wallet.
Yeah.
Mhm.
Do imejaa kwa wallet.
Mm.
Because nakumbuka Dudes of Nare. Hiyo siku nilikuwa mtoi. Dudes of Nare, sasa wale mabuda walikuwa wa age 40s. Walikuwa wanatoa wallet, you guy, kwa ma 3. Ana account juma 3 ilikuwa around kitu kama 10 bob hivi.
Yeah.
Haikuwa do mob. Ilikuwa around 5 bob.
Hata si 10 bob. You see 10 bob, 'cause mi nakumbuka back in the days, kamtoi nilikuwa natokaga from Eastleigh up to Kibra na 3 bob na 50 cents.
Mhm.
Yeah. So I think adults walikuwa wanalipa 7 bob if I'm not wrong.
Na hiyo route ilikuwaje?
Ilikuwa namba 8, yeah.
Mko napitia tao? Mm.
Namba 8 iko inaenda Jerusalem, alafu inaenda iko Jerusalem Kibera.
Mm.
So alafu 8B ilikuwa Jerusalem, nini? Jericho na nini? Jericho Kibera. You get.
Mm.
Yeah. So unacheki, you can sikizo majina jo.
Mm.
Places za crime, moja inaitwa Jerusalem, ingine inaitwa Jericho, you get.
Jerusalem. Jerry.
Because every day you are closer to the Lord. Because the amount of crime, you get, the amount of crime happening huko. Pata raia inatembea iko, kwa nini hakuitwi Gomora? Hiyo inakumbuka hizo siku.
Nakumbuka hizo siku, you guy.
Hey, Salem haiko inacheka.
Ilikuwa ni mofa, ilikuwa ni hatari kwa usalama.
Yeah.
But nakumbuka hiyo time hizo manoti ulikuwa unapata raia inahesabu 100.
Mm. Mm.
Msema ni ngapi? Guy inahesabu manoti, Inatoa ka 10 bob.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Napatia hiyo raia, inapatiwa change, you guy. Ilikuwa ni kiraya sana.
Kanoti ka 10 bob kalikuwa ka green.
Nikalikuwa ka green, you guy.
Nakakumbuka? Yeah. Na kalikuwa kadogo hivi. Moyo alikuwa na save dojo, alikuwa na save mpaka do na noti jo hivi. Kanoti akakuwa kakubwa sana.
He was
Kalikuwa 5 bob ilikuwa kadogo. And then
Alafu mbao ilikuwa inaitwa nini hizo siku?
ilikuwa inaitwa pound.
pound.
Apart from pound? Color.
Blue.
Yeah.
Blue.
Oh, blue because of nakumbuka Kip Keino pale.
Because ilikuwa ya blue. Yeah.
Si alikuwa at the back na the Olympic torch.
Yeah.
Yes.
Mm.
Alafu umenotice siku hizi, so umenotice ruabe siku hizi ni blue.
Oh, blue. Oh, okay.
Because same value. Umenotice? Yeah. Ako ka zero kaliongezeka juu everything went up.
Eh.
Yeah, nakumbukaga njiva.
Mm.
Njiva ilikuwa gani 5 bob, you guy. Na soda pia ilikuwa 5 bob.
Mm. Mm.
Hiyo ilikuwa, that's the interesting thing. Njiva na soda zilikuwa bei same.
Zinapelekana.
Njiva iliacha soda jo. Waru iliendelea jo. Sukari ikabaki nyuma jo.
Waru ilizoza.
Yeah. Yeah jo.
Njiva ilikuwa inauzwa hiyo bei, na nakumbuka hiyo time, you guy.
Mm.
Kulikuwa na hoteli, raya za Githure zinaweza kumbuka.
Yeah.
Kwa tunaenda hoteli fulani ilikuwa Huruma, inaitwa Lee Cafe, you guy. Ilikuwa njiva unasikia zikinuka juu ukiwa like 50 meters away.
Mm.
You guy, unajua tulikuwa tunaenda kusimama tu nje ya hiyo hoteli, you guy, tunaangalia raya za kawaida.
Yeah.
Kuna siku mother alinipata hapo, aliniona wo. Tulikuwa tunaangalia raya za kawaida.
Mnakula kwa macho.
Ukihopi kuachia.
Ile unaangalia tu raya mpaka sasa ile itamaliza jo. Mpaka mtoto ameniangalia sana.
Oh. Wacha kula kitu.
Wacha kule kitu. Ilikuwa ni ka 5 bob, you guy.
Mm.
Na unawekewa chipo mob sana.
Nakumbuka hizo siku.
Mm.
So do
Kwa kajuala.
do imekuja ikapoteza value, but acha tuseme tu hizi raya za juu vitu kama mashilingi na siku hizi ni kama hazitumiki.
Yeah.
Coins zile ziko down, maybe ni 5 bob na 10 bob.
Guys, shilingi hizo siku ilikuwa na value mpaka unaona kulikuwa na condition ya kichwa jo inaitwa mashilingi.
Mm, yeah.
Yeah.
Hizo rashes.
Ilikuwa ni ringworm sama.
Ni ringworms juu.
Ringworm, you guy.
Yeah.
Juu mi nakumbuka hapo 98 99 to early 2000 zilikuwa zimeni attack serious.
Yeah.
Mpaka naona kudoze kuamka nini ni kujikuna usiku.
Oh.
Pillow ilikuwa inaamka kama imejaa. Nilikuwa naamka kama pillow imejaa damu.
Oh.
Sa mother alikuwa niambia, "Hapana, you know you're very rich." Unajua hizi zinaitwa aje? Kwa shilingi.
Oh.
Nyuma zilikuwa zinashinda zikimultiply, nikimultiply ilikuwa natry kuni make me feel better about it.
'Cause mi kitu funny ni sikuwa izipata.
Kaniambia, so alikuwa niambia ati one day nitaenda nizicash in.
Si
So me I was just comfortable nazo.
hazikuwa diet thing.
I think it's a phase cause majuzi sahii ndio sani yangu zake zinaisha cause Pia zimemwattack around 2 years.
Yeah. Oh, una need to find Zizi, I think you need to find out the reason, because like me sijaizishika.
I think it's a phase.
So sisi tulikuwa tunazijuaga nazo, like ni zile za like a few people had them. So for you to have and your kid to have, you need to get like a medical opinion. Ama you get uliwaishika mashilingi?
Zi.
Oh, kushika macoins.
I think nilipata kamoja, lakini kakaisha.
Yeah.
Juu mother alikuwa serious na maugonjwa. Alikuwa serious mbaya sana na maugonjwa. Alikuwa serious na story ya health mbaya.
Yeah.
Juu hata ile time nilipataga measles. Zile za kufura huku ndio measles.
You see mumps you get.
Ni mumps hizo.
Hiyo ni mumps.
Hiyo time nilipataga hizo. Hakuenda mpaka wera you guy. Mpaka nikarudi sawa.
So, but you can't cure mumps in a day.
Oh, okay.
Zi.
Mumps. Yeah.
Nilipelekwa tu hosi, I think nilipatiwa ma pain killer. Sikumbukagi nilipatiwa nini, but nilipatiwa ma medication fulani. Mpaka ile time nilipata ni chicken pox ndio zilikuwa zinafura hivi ama ni small pox.
Ni chicken pox.
Chicken pox. You guys, smallpox ni serious. I think hata kuna school kuna bonga juu ya chicken pox nika make mistake nikaita smallpox. You guys, smallpox ni serious.
Smallpox unaenda kwa baba, you guy.
Small pox ni noma.
Raya zilikuwa zina dead jo.
Oh.
Ilishikaga Europe, hapa Africa jo haikukujaga. Europe ilitandika hizi raya. Zilided like millions of them. Zilidedigi jo. Cause kwa jo mna share blanket jo. You guys unaenda straight jo kwa Jesus Christus.
Ah. Oh.
Yeah. Ilikuwa haicheki na watu.
Oh, smallpox basi.
Yeah.
Nilipataga hizo ma pimples zile zinakuwa na uchungu serious.
Yeah.
And chicken pox.
Chicken pox.
Yeah, si small.
Lakini wacha sasa tuendelee na hizi mamethali. Kwanza hata ile story ya nini? Ile story ya fimbo ya mbali haiui nyoka pia na feel inge make sense kabla muende raundi na ninja usiku. Unajua ile kabla mtoke kwa hao. Mko nipatie fimbo yangu. Naweza patana na mwizi. Na nikiacha hapa nyumbani unajua fimbo ya mbali haiui nyoka. Na pia unaweza patana tu na nyoka pia. Unajua like back in the days wild animals pia zilikuwa mob.
Bila fimbo.
Zilikuwa like who is there? So kulikuwa na hizo. But sasa lazima niulize, hizi lugha za wahenga. Unachiki vile inasemeka like wahenga.
Wahenguzi hawakukosea waliponena.
Wahenga na wahenguzi.
Eh?
Yuke wewe unajua yako hii ni ile ya Kiswahili ya? Haujaisikia ile wahenga hawakutupaka mafuta kwa mgongo wa chupa waliponena. Yuke kuna mpaka hiyo jo. Yeah jo. Kwa mgongo wa chupa.
Sasa mgongo wa chupa ni.
Sina na shindo nika kuna Rael kwa leta chupa wacha tupake yeye. Unapakwa mafuta na mgongo wa chupa jo.
Eh.
So hizi raya
Ah, manze.
Na umeiandika serious.
mna feel, yeah.
Unapata katika.
Mna feel zilienda wapi? Because mimi nikikam think of about it, yeah? Especially right now vile mimi na Rapture tuko in our 40s.
Yeah.
Mimi na feel kama wahenga ni raya tu ma youth tu za hizo hiyo time.
Mm.
Yeah. So maybe vile siku hizi tuna releasing singles na tuna release songs. Kitambo ilikuwa ni time ya kurelease like methali. So kuna buda juu. Shaka kama kuna methali raya inakaa chini iko lile. Pulse.
Samahani.
Yeah.
Eh.
Inatoa tu some ish.
Eh. Mm.
Inabaki imetoa, eh? Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza.
You guys, sahi ukiangalia ni
Ah, yeah.
Yeah.
kibaya kinatembezwa, you guy.
Mm.
Kizuri kinafichwa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah, 'cause kizuri kinaibiwa, eh? Kizuri kitaibiwa. So na feel kama wahenga walidedi.
Ayenga.
Ilikuwa tu ni generation ya alafu wahenga walikuwa watiaji. Usha notice ilikuwa methali mob wakati za kujudge wase.
Mm.
Aliye mpanda ngazi hushuka.
Mm.
Kuna raya zimepanda ngazi na hazikushuka je.
You guy, kwanza hiyo
Mm. Na ni mob.
Yeah.
nini, aliye juu mgoje chini, you guy.
Mm.
Kwa hata check hiyo.
Kuna
Try to imagine 1996, eh?
Mm. Mm.
Anaitwa nani?
Mm.
Tuseme UG angekuwa anaongea Kiswa.
Yeah.
Milton Obote ametolewa na Museveni.
Mm.
Si amesha Museveni Museveni amepanda ngazi.
Mm. Mm.
Milton iko mpanda ngazi ushuka. Museveni iko.
You guy. You guys, haya kuna hiyo ngazi.
Yeah, jo.
Ah, yeah. Mm.
Hakuna ladder ya kuclimb.
Yeah, alivunja ngazi.
Mm.
Alipanda juu na akaivunja. Yeah, so wahenga walikuwa watiaji ama?
Mm.
Alikuwa tiaji you guy.
Mm.
Na alikuwa ni raya za maybe alikuwa, I think mali walikuwa wanakaa chini wakibonga hizi vitu, walikuwa angalia watu wakidu wakiwa too successful.
Yeah.
Juu hata hiyo nini, aliye juu mgoje chini.
Ni kama ana prophesy downfall jo.
Yeah, ya mtu jo. Utakuwa hapo chini jo kingoja jo.
Ah, yeah. Ah, mgoje chini, lazima ashuke. I say. Lu lazima ashuke. Jo, hiyo si ni kuprophesy doom.
Yeah, the only
Lakini aliye juu mfuate pia yeye.
ama pia unaweza pata cheki, unaweza pata ni raya maybe wife. Wife alikuwa amepanda juu jo wakati wa ngono, iko tu aliye juu mgoja chini cho. Ikaandika methali, alafu unajua sisi ushanotice ni kama art. Ushaendaga kwa hizi ma art seminar, unapata raya imechora kitu kingine ikai vizuri. Have some art nini analyst nakuja like I can see what he was trying to say was nini.
No, illustrators.
Kumbe yeye aliye juu mgoja chini ilikuwa tu anajua kama wife huchoka akiwa juu inabidi wakuja chini.
Yeah.
Yani wahenga walikuwa watiaji sana cause kulikuwa na hiyo like they were walikuwa na judge wase sana. Like most methalis zinakuwaga nini. Alafu you guy
Ni kama pia ni vile unasema wakiona unaenda haraka sana. Mwenda pole ajikwaa.
Yeah, you guy. Guy mwenda pole ajikwai jo. Unajua ile like alafu unajua pia uko unavaa kiatu.
Wewe utapitwa you guy, eh?
Na uko unavaa viatu hizo siku jo. Cause you guy uliwaijikua. Unakumbuka hizo injuries tu you guys ile back in the days.
Yeah.
Hapa jo umetoa hii nini jo, kucha
Zile za toes jo. Kucha eh?
Mi kwanza nakumbuka niliendaga ocha nikiwa mtoi.
imetoka.
And then nikadungwa na miba fulani.
Yeah.
Juu sikuwa na njumu. Miba sio miba, inakaa ka star fulani. Huko nini kwa wasapre huko.
Oh, songe.
Yeah.
Inaitwa songe.
You guy. Nilipiga nduru moja haina wengi jo. Zilinidunga kaa mbili.
Yeah.
Kaa mbili kwa mguu moja.
Yeah.
Zilikuja kazi imeingia. Wewe unazimezea.
Ziliingia kwa shimo ya jiga.
Dutu.
Zilinidunga jo, hapo ndio ni mwenda pole ajikwaa ili ni you guy.
Ukakubali jo.
Nikakubali.
Yeah.
Nikakubali. Si, hapo hivyo ni mdogo mdogo ndo sijikwae.
Yeah, alafu wewe ni methali gani ile unafeel haingekuwa kwa random conversation? Cause vile kwa tunatry kufikiria like random conversations, unajua. Cause random conversations kula ile na understand. Ka saizi jo you get. Cause saizi mimi nataka hata kwanza kutumia methali. So one of these days maybe nikiona mtu wa neighbor nimwambia kitu alafu akuwe rude kwangu, namwambia asifunza na mama, funza na ulimwengu. Cause pia usisahau wahenga hawakuwa na live for long. You guys unajua kitambo raia ilikuwa 40 years usha dead.
Life expectancy ni 39 you guys.
Yeah, ilikuwa 40. So wahenga walikuwa hizi hii age yetu, si ni wahenga saizi.
Ingekuwa beyond expectation.
Si ni wahenga. Alafu unajua wahenga sasa ndio walikuwa mababi wa hiyo time.
Yeah.
Ndio walikuwa raiyaa zina hang out, so hiyo ndio ilikuwa jina ya wahenga ilitokea hapo.
So ni gani ushaisikia ukashindwa hii ilitumikaje?
No? Kuna methali fulani inaendaga kipya kinyemi ingawa kidonda. First of all, hata sijui inamaanisha nini. Na sijui vile inaweza kuwa inatumika kwa
Kinyemi ni?
On a random conversation.
on a random day.
Yeah.
Tumekuja, yani nimekaa mtu tunafanya iko nini? Tumetulia na wewe mwafu nakwambia, unajua Mwafrika, kipya kinyemi ingawa kidonda. Haujui hiyo sentence imetoka wapi? Haujui kama ni swali, haujui kama ni statement. Zilikuwa I don't know vile walikuwa wanazitumia.
Yeah.
I don't know vile walikuwa wanazitumia but
Although hiyo sasa inaweza tumika na kijaka. Kipi ya kinyamo? Unajua kunyamo?
Kenya. Eh?
Kunyamo ni kukanyaga juu, kutwanga juu. So kama unatwanga ile kipya, damu inakimbia vizuri kushinda.
Ingawa kidonda.
Jo, hizo hizi raya ziko zinachoma mbaya.
Ai, ai.
Wahenga walikuwa watiaji. But apart from methali, misemo pia. Ilikuwa ni misemo?
Yeah.
Kulikuwa na misemo pia.
Hii kuexaggerate. Yeah.
Oh, hiyo ni kuexaggerate.
Hii kuexaggerate vitu.
Yeah.
Kama raya zishaskizaga iko nini ile nini ikiisha, The Weekend Update.
No, hizo si eh?
Kuna ile raya usemaga giza totoro.
Tanakali.
Ile raya vile usemaga giza totoro, giza tororo, whatever.
Yeah, odoro, tororo, whatever.
Yeah, whatever.
Eh.
So you guys unafikiri kwa zinatumikaje jo? Giza totoro. Yeah, you guys like in 2023 unaweza tumia giza totoro.
Hakuna, kuna raya sahi. Kuna raya sahi. Unless unaishi place yani stima ni wagwan you guy. Kuna watu waja experience giza totoro.
Yeah.
Ile giza iko na sound.
Yeah.
So you notice giza totoro kuja na sound yake. Kri, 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 kri.
Yeah, alafu na feeling there is always someone with you. Unajua hivyo? Giza totoro.
As in unaweza feel jo. Giza totoro iko na hadi ni tangible.
Yeah, inakuwaga serious.
Eh? So yeah, I think walikuwa nafia hiyo kitu sana.
Unajua ni raya slum.
Giza.
Unajua raya za slum zili experience totoro for some time, si ndio? Si slum kuna vile light ni ya guanta.
Yeah. Light ni ya gwanta.
Dark days.
And then unajua mi niki grow up, Kulikuwa hakuna electricity ati imesambaa sana, especially kwa maslums.
Yeah. Mm.
Ilikuwa tu ni hapa hivi raia ziko na tu business hapa kwa barabara.
Mm.
But sasa ukianza kuingia kwa slums kama Mathare, unajua Mathare ni valley.
Yeah.
The more unateremka kwa valley,
Mm.
Mm.
the more giza totoro unakutana nayo, you guy. Yaani uliibiwa na hujui uliibiwa wapi na raiyaa gani.
Yeah.
Raia ilikuwa inasema unajua niliteremka, kuna nini inafanyika hapa? Unasikia tu umenyongwa na hujui mtu ametoka wapi. So hiyo time giza totoro ilikuwa ina work kwa
Yeah.
Magizani.
advantage ya hizi raiyaa za magizani vile ile imesema.
Yeah. Alafu hiyo giza totoro yako ni ile time unateremka, alafu ukapatana na mtu mweusi tititi. Mweusi tititi.
You get was a suspicious character, you guy.
Amekunyonga kwa giza totoro.
Nikaanguka chini, nikalala fofofo.
Like imagine umeenda kuandika statement kwa makarao.
You hawezi kutake serious.
Wanaweza jam na wewe. Wanaweza jam na wewe.
Mm.
Uandika like ati sasa chukua statement.
Ulikuwa
Alafu anze hiyo. Nilikuwa natembea, nilikuwa na giza totoro. Nikanyongwa na mtu mweusi tititi.
Ulikuwa mweusi tititi.
Alafu nikalala fofofo. Ni rahisi kwa yeye, acha ujinga. Toa ujinga hapo. Acha hivyo. So inamaanisha hizi vitu si practical.
Mm, mm.
Because nafaa kuwa liko like, They never tolerate you.
Hawezi tolerate. Mm,
Yeah.
Kabisa kabisa, zilikuwa mingi.
Yeah.
Ndindindi sijui ilikuwa inatumika wapi.
Na mweupe.
Pe pe pe.
Mpepepe.
Yeah. Alafu unajua mweupe pepepe.
Eh.
Unaweza pata raiyaa mweusi kule. Kwa nini sisi si mweusi sisi?
Titi. Si si si.
Yeah. Check mweupe pepepe.
Pepe.
Mweusi tititi.
Titi.
Why? Nikuwa mweusi sisi.
Na ni kunyamaza tifu.
Yeah.
Oh, kunyamaza ilikuwa tifu.
No, hiyo ni oh, ni coin ikianguka kwa mchanga.
Mm.
Tifu. Tifu.
Yeah.
Niliangusha pesa zangu.
Tifu.
Tifu.
Oh, okay, you guys. Are you hearing this day?
Hiyo sikusoma.
Mm.
Hiyo sikusoma. Lakini zile nilisoma hakuna hata moja sikutumia kwa insha.
Yeah. Mm. Yeah.
Sikuwa nazijua mob.
Mm.
Mpaka methali sikuwa nazijua mob.
Yeah.
Kwanza nakumbuka kuna moja nilitumia mpaka teacher akaniandikia hapo very good.
Mm. Hey, you guy.
Mm.
Let's hear.
Gani? Let's hear you guys.
Let's hear this, you guy. Yeah.
You guy, tulikuwa tunaandika insha, sijui ilikuwa ya kisanga kilichofanyika ama kitu kama hiyo.
Mm.
Mm.
Nikatumia ile ya alichapwa mpaka akaona, hiyo ilikuwa inaendaje?
Mm.
Akaona la mwadhini na mteka maji kisimani.
Mm. Eh, you guy.
La Madrid.
Ya kuteka maji na mteka maji msikitini.
Mm.
Mm.
Nilitumiaga hivyo, you guy.
You guy unasikia hiyo? Mwadhini ni ule mtu imba kwa mosque kama?
Hata sikuwa najua ni nani, you guy.
Yeah, you guys, sawa unachoma jo. Acha tuangalie mwadhini.
You guy, lakini hiyo methali sitakuja kuisahau because niliandikia yangu very good. You guy.
Ja kuirecite tu, but
Eh.
It is
niko sure haiko inaendana na
mwadhini wala mteka maji msikitini.
Mm. Aya, mwadhini ni undertaker jo.
Oh, mwadhini ni undertaker.
Yeah. Wacha niangalie, what's the meaning of mwadhini? Oh, no, apart from undertaker, the person appointed at a mosque to lead and recite the call to prayer.
Oh.
Kuna hiyo.
Mm.
Yeah, mwadhini.
Okay. Kwa hivyo
So the
Yeah. Na the undertaker pia ni mwadhini. So ulikuwa unafaa kutoa hizo. Ukishajua the undertaker ni mwadhini. Kijana, jana ulifanya nini shuleni? Ni nyumbani. Nilikuwa nyumbani nikaona mechi kati ya Hulk Hogan na mwadhini. Mmoja anajam na wewe. You gonna kuweka mwadhini the Undertaker.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Hiyo methali ilikuwa fiti, siwezi nikaisahau.
Mm. Na ile nini? You guy vile ulikuwa maskini. Yeah, matako iko inalia mbwata ige.
Matako, you guy, hiyo maskini akipata matako ulia mbwata.
Mm. Mm.
Hiyo msemo ilikuwa ni msemo ya kitambo.
Mm.
Sasa hii haiwezi tumika.
Yeah.
Because siku hizi tunavaa nguo.
Mm.
Kitambo unajua watu walikuwa wanatembea ndethe.
Mm.
So ukipata unaanza kunona.
Mm.
And then so ukitembea matako inalia papa. Papa. Unajua sasa hakuna kitu imeishi. Unajua siku hizi kuna kakosi
Eh.
Eh.
kana shikanisha tu buttocks. Kamekukaza, you guy.
Imekubana.
Kameshikanisha tu buttocks. Mpaka tu wenyewe tuwaga hatupumui jo, tuna sweat ku sweat because tuna try kulia mbwata lakini
Eh.
Lakini tuko muzzled.
I Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako biane. Baby, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama Gor Mahia.